Karibuni SwahilipotAroma. Leo tunapika pilau. Kitunguu chako maji unakikatakata slices ndogo ndogo, unakatakata boga ambayo ni hoho, kisha unakatakata nyama yako vipande vidogo vidogo ama vipande utakavyo. Nyama yangu nimeiosha, na kama wewe si mpenzi ya kuosha nyama haina neno. Nyama ukimaliza kuiosha unaitia kitunguu saumu kidogo sana na tangawizi nyingi. Tangawizi inasaidia nyama kulainika haraka na kuua viini. Unaitia maji kidogo, unaiweka motoni ikauke maji huku ikitokota mdogo mdogo. Unatia chumvi kidogo na ikiendelea kuchemka unaosha mchele wako. Ule mchele unauosha, unausugua mpaka starch yote itoke. Kisha katika mafuta ya moto sufuriani unatia kitunguu chako kile ulichokikatakata. Kisha kikianza kugeuka golden brown unaongeza kitunguu saumu na tangawizi. Kisha unaongeza zile boga zako ambazo ni hoho, unaongeza na nyama yako pale, unaikoroga nyama yako ishikane vizuri na viungo. Kisha utaweka viungo ambavyo ni dawa za pilau ulizoziponda pamoja, utaongeza na viazi, utakoroga pamoja, uvitie maji kidogo kama vinashika, lakini vikiwa sawa unatia supu ama maji ya mchele, maji ya kutokotesha, maji ya kuchemsha ama ya kuivisha wali. Yale maji yakishatokota, yakishachemka, unaongeza mchele wako pale, kisha unaufinika uive. Kwa mlo mtamu kama huu, tegea kipindi chako cha SwahilipotAroma ndani ya SwahilipotFM.